Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao nikaona mambo yasiwe mengi, nikamtafuta Mr. Pimbi tupige story kidogo, kwa sababu juzi kati bwana tuliona ameitwa na Rayvanny kwa mara ya kwanza kabisa Mr. Pimbi kwenda kuonana na Rayvanny. Ilikuwa ghafla kweli kweli. Bwana Mr. Pimbi, kama kawaida.
Kama kawaida, unyama kama wote, balaa kama zote.
Shwari.
Shwari kabisa.
Naona una furaha kweli kweli. Hebu tuambie nini siri ya furaha yako leo?
Furaha ya kwanza kuingia ofisi za Next Level Music. Hiyo ni furaha ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza kabisa ulitinga Next Level.
Kwa mara ya kwanza nakanyaga ofisi za Next Level Music. Kwa mara ya kwanza naonana na Rayvanny face to face, uso kwa uso.
Na hujawahi kuonana naye Rayvanny popote pale.
Sijawahi kuonana naye. Kwa mara ya kwanza nashikana naye mkono, ananipa mkono, Mr. Pimbi, wewe ni neema. Ni neema kushikana mkono na msanii mkubwa kama Rayvanny, mtu mkubwa kama Rayvanny. Ule mkono umeshikwa na wazungu. Wazungu wa BET Awards wameushika ule mkono. Na mimi naenda kushika ule mkono. Ni furaha kubwa.
Mzee wangu, niliona Rayvanny amekupongeza kweli kweli, lakini pia niliona tabasamu la Rayvanny ilikuwa ni kubwa sana.
Ilikuwa ni kubwa, na hilo ndio jambo jema. Wasanii wengi wanawakaribisha watu kwenye ofisi zao, lakini unaona moyoni mwake na usoni mwake hana tabasamu. Lakini unaona Rayvanny anavyozungumza. Kwanza sijazungumza mimi. Yaani wasanii wengi utasikia angalia kina Baba Levo, kina Mwijaku. Wao ndo wanajishobokesha kelele nyingi. Hey, nipo na Diamondplatnumz. Sio niko na, umeona Rayvanny? Kanishika mkono, kaweka mkono hapa kwenye bega langu. Unawekewa mkono na mtu mzito kama Vanny Boy. Anakuwekea mkono afu anakuambia niko na Mr. Pimbi, nashukuru sana. Unatusupport sana. Alafu mwisho wa neno akamalizia, wewe ni familia.
We,
Yaani Vanny Boy ananiambia Mr. Pimbi, wewe ni familia.
Next Level Music.
Ni familia. Unataka nini? Msanii mkubwa kama Rayvanny anakuambia wewe ni familia. Sio mshikaji, sio rafiki. Anakuambia wewe ni familia wa Vanny Boy, wewe ni familia wa Next Level Music. Mimi ni mwanafamilia. Hautaniambia nini? Haya, wale waliokuwa wanaendelea kutukana na kushambulia, oh, Rayvanny hakujui, unaongea, unabwatuka, Rayvanny hajui, wala hakufuatilii, wala hakuna anachokijua kuhusu wewe.
Ulisakamwa?
Baba nilisakamwa matusi kibao. Rayvanny hakujui. Haya. Ananijua wazee wa kazi, na mkono kauweka kwenye bega langu. Hey. Na kasema, Mr. Pimbi, tunatambua mchango wako. Sisi Next Level Music tunatambua mchango wako.
Kwa hiyo jamaa alikuwa muda mwingi anaangalia na kufuatilia mtandaoni Rayvanny.
Anafuatilia vizuri. Kwanza mimi kitendo cha kwanza yeye kulike na kucomment pale chini ni jambo kubwa sana. Nilishukuru kwa Mungu. Na yeye mwenyewe Rayvanny anajua namna gani mimi nilivyoshukuru kwa Mungu. Na kwa mara ya kwanza napokea simu, naiona simu inaita hivi ya Rayvanny.
Ya Rayvanny.
Kwanza sijajua kama ni yeye kwa sababu namba yake nilikuwa sina. Nikapokea, tunajua ni namba ya kawaida tu hii kwa wateja wangu wa Instagram wa matangazo wa waganga. Unajua waganga wa matangazo. Nipokea yalo, yeah, this is Rayvanny Vanny Boy, Next Level Music President. Mama yangu nitaka kufa pale pale.
Ulipopigiwa simu na chui
Kwanza nilikuwa niko na washikaji napiga nao story. Nilikimbia kujibanza sehemu ambayo kuna utulivu wa hali ya juu. Nikakaa nimeishika simu kwa mikono miwili. Nikamwambia hivi kweli wewe ni Rayvanny? Akaniambia ya, ni Vanny Boy hapa. Akaniambia bana Pimbi, natambua mchango wako, nafahamu mchango wako, unatupigania. Yaani mimi sikujui, wewe unijui, lakini unanipigania. Akaniambia Mr. Pimbi, nimefurahi sana na kukaribisha ofisini. Akanipa maelekezo, akanitumia map, nika request
mjengoni.
mjengoni.
Kwa mara ya kwanza kabisa Mr. Pimbi ulitabasamu ndani ya ofisi za Next Level Music.
Nakwambia nilitabasamu, na kuna video zingine zinakuja namna nilivyojigaragaza pale Next Level Music. Niligaragara kweli kweli.
We
Baba nimefanya balaa, nilijitupa ofisi za Next Level Music.
uamini.
Nilimwambia Rayvanny, naomba uniache hapa nalala wiki nzima.
Nalala wiki nzima Next Level Music. Nataka nikiamka niko Next Level Music. Nikilala nilale Next Level Music. Sitaki kitanda, sitaki kulala kwenye kochi. Hapa hapa ofisini chini nalala wiki nzima. Nimelala wiki nzima ofisi za Next Level Music.
We
Wiki nzima.
unagaagaa pale.
Nagalaga. Baba, ile ofisi tu ni zaidi ya chumba. Ofisi, yani ofisi tu imekaa zaidi ya chumba. Ile ofisi, mimi Afrika Mashariki. Nimetembelea ofisi nyingi sana. Nimeenda Wasafi, nimeenda sijui wapi, Free Nation, nimeenda sijui hawa Kingi, sijui nimeenda wapi. Ofisi ile ya Christian Bella nimeenda. Baba, ile ya Next Level Music ni hatari.
Kule kwenye genge hujaenda kule.
Kwenye genge niende wana ofisi wale. Wale wana kijiwe wana ofisi, nende nikatafute nini? Yaani nikatafute magenge. Hamna ofisi mle, kuna kunguni tu zinanuka mle.
Kule kwenye genge.
Ni kunguni tu mle zinatembea. Mimi nikatafute ofisi za wala, nani sigara mioshi.
Kwa hiyo hakuna ofisi kali kama ya Rayvanny.
Nakwambia hakuna. Mimi nimelala wiki nzima ofisi za Next Level Music. Nimemwambia Rayvanny niache.
Pumzike hapa.
Niache nipumzike. Nimepigiwa simu za kazi nawaambia jamani niacheni.
Nimelala kwa chui mimi.
Nimelala kwa chui, niko Next Level Music. Rayvanny kila akienda akifanya misele akirudi ananikuta nimejiralia.
Umechili pale.
Nimechili pale. Ananiambia Pimbi utakufa njaa. Anaenda akizunguka ananiletea chips nini, ananiletea msosi, ananiletea. Unapata upendo gani? Unataka upendo gani? Bosi anajua kijana wangu kalala ofisini.
Kachili.
Kachili, anazunguka anakuletea msosi, eh? Mapiza analeta pale. Mabaga analeta. Vanny Boy ananiletea biriani, pilau. Chips anaoileta baba, hujawahi kuila wewe tangu dunia imeumbwa. Chips ndio kula pale nikiwa Next Level Music. Pizza, burger, biriani na pilau ndio kula pale Next Level Music. Hujawahi kula wewe.
Unaonekana kabisa una shaini siku mbili hizi.
Nimeshani uone ngozi imetakata imenawili.
Unawili kijana.
Unakula chakula ambacho kimetoka South Africa. Unataka nini? Special order.
Ah.
Ananiambia Pimbi nakuwekea order. Mungu wewe ushakula chakula cha oda. Nani amekula chakula cha oda? Tunakula chakula unakaa tu pale. Mimi nawekewa oda na Rayvanny. Anapiga simu. Nawekewa oda ya biriani.
Ya Pimbi hiyo.
Mpishi katoka Uturuki. Mpishi anayenipikia mimi chakula nikiwa pale Next Level Music katoka Uturuki. Mpishi huyo anakarangiza tu, anapigiwa simu.
Anakaangiza.
Oda ya biriani, Mr. Pimbi. Yeah, biriani of Pimbi.
Ni za fact huyo.
Make it good. Make it sweet. Vanny Boy. Nimeenjoy maisha, nimekula maisha, nimemwambia Rayvanny utanichoka hapo ofisini. Utanifukuza. Ananiambia Pimbi, nikufukuze? Wewe ni familia. Saa 8 ya usiku njoo, saa 9 ya usiku njoo. Nimwambia Rayvanny mimi ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana kukutana na wewe. Lakini kitu kikubwa nataka nikwambie. Niambie wale machawa wote, Baba Levo, Mwijaku, sui nani, Dr. Kumbuka. Niambie nani ambaye ameshawahi kushika tuzo kubwa kama niloishika mimi?
Ulishika mpaka tuzo ya Rayvanny?
Tuzo ya BET Awards. Nakupa video uone. Nimeshika tuzo ile ya BET Awards. Hivi baba ni nzito, huwezi kuibeba.
Ya chui hiyo.
Mimi nimeibeba tuzo, jasho linanitiririka huko.
Nzito.
Ni nzito, ile ni tuzo kweli kweli. Tuzo nzito.
Na hakuna msanii yoyote mwenye nayo zaidi ya Rayvanny.
Nani Afrika Mashariki? Nani Afrika tu ni Burna Boy na wenzake, sio kina nani? Afrika Mashariki nani? Haya, niletee chawa aliyeshika ile tuzo ya BET Awards. Niletee hapa mimi. Mimi namzungumzia mwanamuziki. Unajua ni faraja kubwa sana ndugu yangu. Ni faraja kubwa sana kumzungumzia mwanamuziki ambaye amefanya makubwa kidunia. Sitakuja kusahau, nimeweka alama.
Next level.
Nakwambia nimeweka alama mimi mpaka nakufa, ile ni alama mpaka nakufa. Hakuna mtu atakayetokea kuja kuishika kwa sababu mle huingii ovyo ovyo. Wafikiri kila mtu anaingia. Baba Levo kaingia mle, umeona ameshika ile tuzo ya BET Awards.
Hajashika hiyo.
Wangapi unaona wanaingia ofisi za Next Level Music? Umeona wakiwa hata na clip wameishika ile tuzo ya BET Awards.
Hata moja.
Nimeambiwa Mr. Pimbi na Rayvanny mwenyewe ananiambia Mr. Pimbi tuzo hiyo hapo ishike. Ananiambia tuzo ambayo sijampa mtu yote aishike. Wasanii wengi wanakuja hapa hawashiki ile tuzo.
Ile tuzo.
Wakina Jay Melody wanakanyaga mle kila siku, wakina nani, wasanii wakubwa wakubwa.
Ananiambia siruhusu mtu hata mmoja kushika hii tuzo. Wewe Pimbi,
Shika hiyo tuzo ya BET
shika ya BET. Ukitoa mameneja wake na Mac Voice ndo amewahi kuishika ile tuzo na Diamondplatnumz peke yao. Ukitoa hao ni mimi Mr. Pimbi.
unayefuata.
Angalia neema hizo. Nimemwambia Rayvanny nitaongea mpaka ikolomeo itatoka. Kwa heshima ulionipa nitaongea hii kolomeo mpaka inatoka hii. Baba, huu mdomo utakuwa wa mamba. Nitazungumza mambo ya Next Level Music, nitazungumza mambo ya Vanny Boy, watu wataona kero. Nakwambia watachukia, wataona kero.
Watanuna.
Watanuna, wajiandae kununa. Nazungumza mtu ambaye ameshika baba, hii mikono ina baraka hii. Hii ina baraka, imeshika tuzo ya BET Awards. Tuzo ambayo amezoea kuishika Lil Wayne. Ile tuzo mimi naenda kuishika. Jay-Z, Beyonce, naenda nami kuishika ile tuzo. Ni neema kubwa. Kubwa.
Bwana we.
Hey.
Ndio unapo unaigeuza geuza, yani huamini kabisa kwamba ni mimi Mr. Pimbi nimeishika hii tuzo ya BET ama vipi ama mwingine.
Unaamini vipi? Na uzuri wa bahati ni kwamba nimeshika tuzo nyingi pale. Zile tuzo za Afrima, si tuzo wapi, si Puerto Rico huko. Nimeshika matuzo kibao.
Hivi mla sigara na tuzo kama zile, mla sigara na tuzo kama hizi.
Unasemaje?
Yule mla sigara na tuzo kama hizi.
Labda ana tuzo za kula tumbaku. Tuzo kama hii unafikiri unaitoa wapi? Yule aimbe mpaka malaika wamsimamie. Yaani malaika wa Mungu wamsimamie, washuke wamsimamie, wamsaidie kuimba ile tuzo aipate.
Yaya.
Hapati ile tuzo aimbe awezavyo mpaka anakufa ile tuzo watu ipata. Ataisha kukohoa.
Wewe mzee wa yoyo.
Akalale yoyo. Tuzo kama ile ataishia kuiona kwa macho.
We.
Tunamkaribisha. Sisi hatuna chuki na Next Level Music. Hatuna chuki. Tunamkaribisha ofisini, aje aishike, atoe gundu. Harmonize, tunakukaribisha ofisi za Next Level Music, uje utoe gundu, uishike tuzo ya BET Awards, tuzo kubwa duniani. Tunakuruhusu. Mimi Rayvanny ameniruhusu. Bana, umkaribishe yule. Tunakukaribisha, njoo utoe gundu, ushike hata ile tuzo ya Next Level Music, ile tuzo ya BET Awards ya Rayvanny, uishike, utoe gundu, uende nawe ukawa nominated. Kuishika tu unaweza ukapata bahati ukawa nominated. Tunakukaribisha Harmonize, tunakukaribisha. Hatuna chuki, hatuna hiana, hatuna ubaya. Tunakukaribisha kutoa gundu, kuishika tuzo ya BET Awards. Tunajua hujawahi kuishika wala kuiona katika macho yako. Tunajua hujawahi kuishika, hujawahi kuiona kwenye macho. Na hapo ulipo wewe Hamo, tunakujua una ndoto kubwa sana kuishika ile tuzo, lakini mpaka dunia inatanduka, mpaka unapotea duniani hutoigusa wala kuishika. Ila sisi hatuna ubaya, tunakukaribisha ofisini Next Level Music. Nitakukabidhi mimi mwenyewe, sio Rayvanny. Rayvanny hawezi kumpa tuzo yule bwana. Mimi mwenyewe Mr. Pimbi nitakupa tuzo, ishike. Toa gundu.
Ya BET.
Toa gundu. Na ninakaribisha watu wengi waje watoe gundu. Sio Hamo tu peke yake, wako wengi waje watoe gundu.
Sawa. Kitu ambacho mashabiki walitamani sana kusikia kutoka kwako, unamwahidi nini Rayvanny? Kwa sababu tayari kabisa Rayvanny ameshakukaribisha au ameshakuweka karibu kabisa na Next Level Music.
Mimi ninachomwahidi Rayvanny cha kwanza ni kufanya kazi kwa bidii. Kama mwanzo ambavyo nilivyokuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi, simjui, tunafahamiana tu kupitia mitandao ya kijamii, hatujai kuonana, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi kwa moyo, namsifia, na sifa nilizokuwa namsifia sio sifa za bure bure. Nilikuwa namwaga sifa ambazo anastahili. Kwa hiyo mimi niseme asante sana Rayvanny kwa kuniamini. Sio kila mtu unamkaribisha ofisini kwako. Ni heshima kubwa sana ulionipa Rayvanny, na nataka nikwambie heshima ulionipa mimi Mr. Pimbi ya kushika ile tuzo, ya kukushika wewe mkono, kuwa karibu na wewe, kunikaribisha katika ofisi yako ya Next Level Music, kunifanya mimi kuwa familia wa Next Level Music. Heshima hii nitaishika kwa mikono miwili, nitakuheshimu, nitakuwa pamoja na wewe, nitakusupport, sitakudisappoint hata siku moja. Nitavuja jasho, nitavuja damu, nitakufa nikiipambania Next Level Music, Mr. Pimbi.
Sawa sawa.
Bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukipiga stori na Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact huyo bwana, akatema madini mengi sana, kwa sababu siku mbili ama tatu zimepita tulimwona Mr. Pimbi akiwa ndani ya ofisi kubwa ya Next Level Music akiwa na Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, na pia tuliona Rayvanny pale akiwa na tabasamu kubwa kweli kweli baada ya Rayvanny mwenyewe kuonana ama kukutana uso kwa uso na Mr. Pimbi mzee wa busara kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu tangu Mr. Pimbi mzee wa busara aanze kumzungumzia Rayvanny hatujawahi kuona Mr. Pimbi na Rayvanny wakiwa pamoja. Kwa hiyo hii ni the first time kabisa Mr. Pimbi na Rayvanny walikutana, na kuna mambo mengi mazito ambayo waliyafanya pale ofisini yanakuja, mambo mazito yanakuja baada ya Rayvanny na Mr. Pimbi kukutana uso kwa uso pale ofisini. Kwa hiyo tega sikio na endelea kufuatilia PTV Tanzania kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yanakuja kati ya Rayvanny na Mr. Pimbi mzee wa busara. Unaweza kuachia comment yako hapa chini, unaonaje madini ama fakti za Mr. Pimbi baada ya kuonana ama kukutana uso kwa uso na mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania Rayvanny Vanny Boy, na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.